Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha uaviaji mimba usio salama unakwisha kama ifuatavyo. Moja, kutoa elimu juu ya afya ya uzazi kwa watoto wa kike ambao wapo chini ya umri wa kuzaa, klabu za vijana na vijana balehe kutojihusisha na ngono zembe ili kuepuka kupata mimba zisizotarajiwa. Pili, kusimamia utoaji wa huduma za uzazi wa mpango katika vituo vya huduma bila malipo ili kuwezesha wanawake na wanaume kuzuia mimba zisizotarajiwa. Mheshimiwa Spika, napenda kuwaasa vijana, kina mama na wanaume wote kwa pamoja wachukue hatua za kuhakikisha kuwa mimba zinazopatikana zinakuwa zimepangwa na wawe wanahudhuria katika kliniki zetu za uzazi wa mpango ili waweze kupatiwa elimu ya afya ya uzazi ikiwemo jinsi ya kuepukana na mimba zisizotarajiwa ili kuondokana na uaviaji wa mimba usio salama. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa majibu ya serikali. Nina swali la nyongeza. Kwa kuwa utoaji wa mimba sio kitu kizuri na kinahatarisha maisha ya wasichana, je, hiyo elimu ambayo mmeitoa kwa kiwango gani au katika mikoa mingapi katika nchi yetu ya Tanzania? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba elimu ni mchakato endelevu na ni mchakato ambao elimu hiyo watoto wanapata mashuleni, lakini kila kina mama wanapohudhuria kliniki tunawapa elimu, lakini kuna vipindi mbalimbali vinavyotolewa kwenye TV ambavyo vinawafikia wananchi. Kwa hiyo kimsingi hakuna mkoa wala wilaya ambayo elimu hiyo haijatolewa.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.